وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jana tulielezea masala taaddudu zawjat. Je, kuoa mke zaidi ya mmoja ni sunna au ni ibaha au ni halali tumehalalishiwa? Na tulimili sana upande wa wanawake kulegeza kamba kwa kukubali hukumu ya Mwenyezi Mungu alioipanga na hikma ya Mwenyezi Mungu alioitaka, ili kukuvutia wewe na yeye uye upate mingine, lakini leo bomu ni kwako. Nafikiri jana ulitoka ukasema tamani hili darasa mke wangu alisikie, kumbe kuna umuhimu wa kubali yeye kuolewa. Lakini na wewe sikiza, utakaye kwenda kuoa mke wa pili na watatu na wanne. Ni kweli wadhi wahitaji hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum, waozesheni, waoweni wasokuwa na wake waozesheni, wasokuwa na waume waoweni. Aimun ni mwanamume asokuwa na mke au mwanamke asokuwa na mume. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu atakatuwaozeshe na kila atakayekuoa atakakuoa gari mbiti, hakuna atakayemtumba. Sasa wale wafiwao na waume wataolewa na nani? Wale wawapao wataolewa na nani? Aloata haneni kwamba mimi nimeata wata nikatafute aloatwa, nitafute tena ngoma mpya. Sasa wewe uloatwa wajipangia nani? Mimi nanena wanawake wangekuwa hufanya jambo moya, ya Rabbi, kila waloolewa, manake wanawake si hawataki kuolewa pili na watatu. Sasa kila mmoja atakawe wake yetu, waombe Mungu, ya Rabbi, kila mwenye mume Mungu ajalie afe ule mwanamke, ndio utapata nafasi yake. Haiwezekani upate nafasi kwa sababu nyinyi ni wengi, ni wengi, ni wengi. Sasa kama kweli mwapendana nyinyi kwa nyinyi, si mwataka umoya, kwamba kama alivyonena Mwenyezi Mungu kuhusu makafiri, atawasau bihi. Maana makafiri mtume atumilizwao humkanusha, utafikiri hutumia na message, na huyo akia huko kazi, wimbo ni huo huo. Wanawake ulimwengu mzima hawataki kitu cha kuolewa kwamba yeye wa pili hakitaki, ataka peke yake. Sasa peke yako utapata vipi? Na nyinyi muko wengi, na sisi wenye kuwa tunataka tuwafanye nyinyi peke yenu nkatiti. Sasa ili ulobaki ni kila ambaye hana mke hana mume amwapize mwenye mume afe, ndio wewe utakuja tukua nafasi yake. Ya Rabbi, Mungu ajalie wafe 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 kila aliolewa. Sasa huyo na wewe ukiolewa utakufa.
Manake ile dua itakuwa umenena kila aliolewa afe ili wewe umpate ule mume. Sasa na wewe ukiolewa utakufa. Kwa hiyo lazima wanawake upande fulani walegeze kamba ili kukubaliana na maadili na mipangilio aloipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini zisizokuwa za Kiislamu zimetafuta namna gani tutaweza kumfanya kila mwanamke aweko kwenye ndoa. Taka kila mwanamke aweko kwenye ndoa. Wakapata haiwezekani kwa sababu dini yao hairuhusu kuoa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo tukiruhusu tumeafiki Uislamu, tukikataza hatujatatua tatizo. Lipi sasa? Usiolewe, zengea mwanamume, lala naye, lakini kubaliana ukizaa kijana we nasibu ni wa halali. Halikuzua matatizo. Utakuwa iye wewe una kijana huna mke, sababu sisi twakubaliana kwamba kijana yoyote ni lazima azaliwe kwa mke uliomkubali ni mke wako. Wewe huwezi kumkubali hata ukataka, huwezi, sababu dini yako haikuruhusu. Tufanyeje? Tubadilishe? Haiwezekani, sababu ndio dini. Imebidi sasa wasilimu wanawake kwa ajili wapate wende kwenye dini ambao kwamba itaweza waolewe. Lakini wewe ambaye uko kwenye dini ambayo kwamba ilikupa nafasi kama hini, waona kwamba imekubana sana. Lakini ukitizama kwamba hikma, sisi kwanza wanawake watukue bishara. Watukue bishara gani? Kila mwaka ukipiga hesabu wanaume walokufa ni wingi kushinda kila mwaka. Wanaume hufa miskini, ndio madereva hufa kwa wingi. Wanaume kwenye jihadi ndio hufa kwa wingi. Yani wanaume kwenye makazi zibarua, utasikia mara sijui kwenye kufukua madini shimo limewafinika. Wewe usikii wanawake kwenda harusini kupamba wameangukiwa na nyumba, manake ndio mahala wanapokusanyika wanawake kwa wingi. Ni nadra kusikia wanawake wamekufa kwa wingi. Yani ushawahi kusikia wewe kumekufa wanawake 50 kwa mpigo? Ushawahi? Lakini kila ukisikia wewe utakuta percentage wengi walokufa nani? Wanaume. Sasa hawa wanaume wafao wengi, replacement itapatikana vipi? Wao ni kidogo, sisi wanaume ni kidogo kwanza. Pili, sisi ndo tufao kwa wingi. Au tuombe Mwenyezi Mungu sasa tubadilishane. Mko tayari wanawake? Tuombe ya Rabbi wate wao sasa wafe kwa wingi mpaka wabaki mmoja mmoja tu. Mko tayari? Kila mwanamume akiwa msikitini, ya Rabbi, hawa wanawake kuolewa hawataki na wenye kuwaoa hakuna, sababu tulioko kidogo. Sasa ya Rabbi, twataka kitu kimoya, kubaki man to man, kama timu za mpira 12 12, huwezi kuongeza. Na ikiwa hakuna budi red card wapewe wao, wazidi kupungua. Si wataki kubanana, basi waate wawe kidogo. Wanawake imethubutu hufa upepo, hufa kipepo haraka kushinda mwanamume. Mwanamke ana muda maalum, ikifika hawezi kuzaa. Mwanamume hawezi kuzaa. Mwanamume aweza kuzaa hata miaka 80. Lakini naam, mwanamume miaka 80 aweza kuzaa, lakini huwezi kupata mwanamke miaka 70, na akizaa watu wote watamkimbia mwanamke, watanao kichawi. Badala kunena mashallah, Mungu amembarikia uzaa sana huyo. Ule mama mganga ule salala, itakuwa ni miujiza. Sasa Mwenyezi Mungu amejalia kwamba wewe expiring date yako ni mapema. Kwa nini ukatae mwendani wako enda kaingie mwingine? Au mwaona hal alwahid, yani suluhisho peke yake ukizeeka uwape? La, watie nafasi wendani wako waendelee, sababu sisi hatukuambiwa hii gari ikiwa imezeeka itapelekwa wapi? Pelekwa hakuna wenye magari hapa ha? Kwenye scrap. Mwanamke mezeeka utampeka wa? Baki na wewe pale. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akatuambiaje? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Wakati ule mwanamke bado ni spring chicken ni mawadda, wakati sasa limeshakuwa mama limezeeka ni rahma. Sasa ni kusikitikiana tu. Sasa ilobakia hakuna tena huba, lakini iliyoko hisan, mawadda wa rahma. Ndio Waswahili wakaifasiri kama huba hakuna basi hisani sie tena, hawezi tena, lakini kuna ile hisani kwamba mmetoka naye mbali, utambakisha, lakini utaangalia nafasi nyingine, angalau mke wangu wewe basi huwezi sasa, ni hata mimi nikaoe niendeleze kizazi, kuzaliwe wengine. Basi hata kihababa hicho nacho pia kifanye wivu. Tutawaambia huku ni kupinga hukumu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia iweko kwa hikma ambayo kwamba yaonekana. Hakuna anayepinga katika jamii, hakuna mtu yoyote atakayekupinga kwamba wanawake ni wengi kutushinda sisi wanaume. Lakini sasa haya wanawake wametangaza kwenye idhaa zote, sasa tumekubali kila aliolewa, manake zikwazo ni wale waliolewa, ingawa siku hizi na wasiolewa nao watu ifanywa na zikwazo. Wewe huna mume na uwekea zikwazo, haketi na zikwazo zako. Ni kama wewe unandaa na bado kama nsima sitaki, ngoja hiyo pishori iteremke kutoka mbinguni. Wewe ulikuwa huna mume, sasa hayao jamanini, apao wanasahau siku hizi, ukiapa ndio khalas. Vyombo vyatoka vipya vipya kila siku. Wewe uketi huko unataka gari ya zamani, na bei ya gari mpya ni rahisi kushinda na kwa sasa mwanamke asikwambia uko tayari kuolewa, atakashuga huyo, idi imekurubia, hataki kustiriwa, atakashuga huyo. Ilikuwa muktadha alhal, zikwazo zipatikane kwa hawa aliolewa, aseme mimi sikubali uniolelewa pili, lakini wewe hukuolewa na wewe pia una zikwazo. Sasa imekuwa mitihani kwetu sisi miwili, mkeo una zikwazo na huyu atakayekuolewa naye. Ilikuwa huyu mkeo afikirie, alhamdulillah, mi Mungu amenijalia mwa kwanza ni wa kwanza, kwa nini nimkataze na wa pili asiwe wa pili? Wewe bado utakuwa ni ule ule wa kwanza, na huyu mwendani wangu naye neema kama hini aipate, na ule wa pili naye ajalie, watatu aipate. Huu ni upande wa wanawake, tutaka wawe namna hii. Lakini sasa wewe upande wa mwanamume utakaye kwenda kuoa, sikiliza vizuri sasa. Wenye kwenda kuoa wa pili na watatu na wanne, basi senda nikaongeza na watano tu. Mara nyingi sababu ziwapelekeao za msingi kutaka kuoa ni hizi. Sababu ngapi? Mbili. Ima ni dharura au ni matamaniwa. Ima dharura. Dharura, mkeo hazai, mkeo hakutoshei, hakutoshi. Bwana mwali wa mwanamke siku zote hatoshi, manake kinaishi. Ule mwanamke akamwambia, bwana mke wangu, mimi sikuzoea kunywa chai kikombe kimoya, na we tupa yako na sufuria yako pika saizi ya kikombe, na kwenda kunywa hoteli kwetu sisi miko, yani kwenda kuzini miko. Sasa niruhusu nzenge tupa nyingine.
Manake kosa si kwangu, lakini we mwenyewe wasema ukishakupika hiyo chai kikombe kimoja wataabani. Si vumilia, inshallah nitazoea kidogo kidogo kutupa, kisha itakuwa kubwa chai, itakuwa zikombe ziwili zitatu. Mume mesubiri mesubiri, ona pale pale, mume mkwenda kuoa. Akaenda kuoa, mke amekwenda kwa kadhi kumshtaki, haniangalii wayua tena, hanitimizii haki, mi hanitimizii, ule mkwenda kuzengea wa pili. Kadhi memwita ule mume, Muhammad Omar, naam, metoa kesi hapa, humwangalii mke wako kisawasawa, we mwenyewe walideni mtuzi fardha, na mkwenda kuzengea bwankurutu, wewe mkwenda kuzengea na mke wa pili, howe wa kwanza hata mboga humpekei. Mimi we. Haya, mmeyasikia mashtaka yangu, lakini ningependa na ule mwendani wangu umwite ayasikie na haya yangu. Mimi nitaelezea haya, akiwekombe akikanusha haya yangu, basi nitamwata ule wa pili. Mkweli mimi nimeoa. Akaitwa ule mwanamke, bana, mimi kwa siku wewe hukupa nne na nne na nne, kwa siku nipa mtee, nazi, kitoweo, nkaangalia mimi nataka samaki, nataka nyama. Kaeleza kwa zituoze bofulo hula kwa nne kwa siagi, aona hata si kwa Blue Band. Ha sasa huyu mimi si wataka nimtimizie yeye bwana kadhi baada ya hapo. We mwanamke si umeniambia wewe kutimizie? Nitimizie, kuna mingine lakini hanitimizie. Sasa hayuya nene nne. Akamwambia sikiliza bwana kadhi, mwambie akwambia ukweli lilonifanya mimi nikaoe. Mwambie aseme kweli, si aibu, ndio maumbile Mungu ametujalia. Mwanamke msita huku na huko, akamwambia sikiliza kadhi, huu mke wangu hanitoshi mimi kitendo. Mi Mungu amenipa uwezo wa kutenda zaidi na yeye hawezi kustahimili. Sasa ni kazini, ni kazini, bidi nende nikazenge mke mwingine nioe. Ule mwanamke akamwambia kadhi, bwana tayari nife, nitastahimilia huyo mpaka nimtimizie atakalo, lakini asioe wa pili. Angalia, angalia sura ya uhasidi. Yaani atayari afanye jambo ambalo haliko kwenye uweza wake, lakini mwendani wake tu asiolewe. Kwa hiyo hakuna hasidi ya mwanamke kama mwanamke, hakuna. Na ubaya wa uhasidi wao ni kwamba huhusudiana kwa mazuri. Mara nyingi wake wakiua waume zao wanawake hawalalamiki, wakiua wanawake kama wao hulalamika. Yaani mke akiwa wewe na mwanamke, kuna mke Kiswahili na mwanamke. Mwanamke ni ule ambaye huyamuoa, ule ndo mkula mwanamke. Mke ni ule umezomuoa. Sasa mke wako akijua wewe una mwanamke haneni, lakini akiwa una mke ndo hulalamika. Sasa wewe mwenye kwenda kuoa huoa ima ni dharura, mke hakutoshi, kadhalika zijana, mke huyu hazai, au wataka uwe na vijana wingi, wataka uwe na familia tofauti tofauti. Kwa hiyo kuoana ni kuungana, taka ni familia hii ni familia abkaria, mwanamke huyu una akili fulani, mwanamke huyu na akili fulani, huyu una uhodari wa fulani, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akili aliyokuwa nayo Ummu Salama sio akili aliyokuwa nayo Sayyidatuna Aisha, lakini kila mmoja alikuwa na miza yake, na ndio ukaona gurupu ziliundwa na hawa wawili. Hawa wawili ndio walikimpeleka Mtume Pute. Gurupu ishishiwe na Sayyidatuna Aisha na gurupu ishishiwe na Ummu Salama. Hawa huku kuna chama chao, hufanya bidii washindane kukishinda chama kile. Kwa hiyo wewe ukiona ume wake wanne, wawili wameshirikiana na wawili wameshirikiana, na usione mapia. Wakati wa Mtume pia alikuweko hapo, ndio mpaka wakaafikiana nini? Hey, akia Mtume kwako mwambie, wewe umekula thaumu. Kile chama kingine kule cha kina Ummu Salama kilikuwa kina asali, wakaganyiana, Mtume apenda asali, hawa hawana.
Sasa Mtume akia hunukia asali, atoka kula asali. Sisi hatuna jamaa. Kesho akia mwambie wewe umekula thaumu wewe. Akigana kwako na wewe mwambie hilo hilo. Sasa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mtume wajua kweli mimi mbona kama mmekula saumu mimi? Manake itawezekana yeye yao kila niingia hapo ambaye amekula saumu sili tena asali. Hii asali imekuwa siwezi unitoa. Akaiharamisha. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia lima tuharimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi, waharamisha kwa ajili ya kufurahisha wake zako tu. Wanawake hawa hawakumuogopa hata mtume. Utaka wewe uogopewe. Tunga. Wa pili huoa ni kwa matamaniwa. Na mnene, ngoja niangalie na mwembamba kuna testi gani? Nina refu, ngoja nizenge na kifupi. Umefahamu? Yaani yeye matamaniwa tu. Hakuangalia tofauti ya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Hizi ndio sababu za msingi ziwapelekea watu kuongeza mke. Sasa huyu atakayekuoa kwa dharura na huyu atakayekuoa kwa ni matamaniwa, twawaambia ni lazima wayahakikishe haya. Adala. Kitu cha kwanza ni uadilifu, jana tumeelezea. Kitu cha pili, kasama, kugawanyia wake. Mke hukulazimu ugawanyie siku ukiwa umegawanya siku. Chakula, malazi, mavazi. Chakula, malazi, mavazi. Sasa utasikia mwanamume amekwambia, mwambie mwanamke, mimi nitakuoa bwana, usijali. Sasa mke wako akijua, mke wangu akijua atachagua yeye kusuka au kunyoa, talaka au ndoa, tajipanga. Huwa wewe umeshampangia ule mke wako utakumwata wewe. Hayo makosa. Na makosa makubwa tufanyayo sisi viongozi au makadhi ni mtu amekuilia, ustadh, na mke wa siri nitakuoa. Vipi we mke wa kwanza wamtimizia haki zake? Pengine alikuwa akikustahimilia tu. Unajua kuna wake wengine miskini hukustahimilia tu, maisha ajua ni magumu na kuona kwamba kweli wataka wa fight, yani wasumbuka kumtafutia, lakini huwezi kupata kila ila alokuandikia Mwenyezi Mungu, huwezi. Kila uloandikiwa ndicho utakachokipata, lakini kwa kukuona kwamba wajitahidi akastahimili. Wewe hicho hicho kichache unaenda kutafuta na pengine ukiawanye. Sasa lazima mimi mwanzo kabla si ya kuozesha, Ahmad Omar, vipi nyumbani huko? Angalia nyumba sawa sawa, utimiza haki zake itakiwavyo, hakuna malalamishi. Sio masala lazima ajue, lakini lazima ujue vipi huyu anaishi huko kwake. Asikawa kule yuadhulumu, kule hajakamilisha, wewe hufai. Ikiwa wewe hujakamilisha maisha, sitauliza masala ya tendo. Mwambia vipi ukilala naye? Hivi haifai kuelezea siri. Lakini matumizi ya kawaida, mke wako wewe uketi wapi? Mke wangu uketi kwao. Kwa nini aketi kwao? Sina uwezo wa kumweka kumkodishia kwangu. Sasa wewe utakuongeza wa pili wewe? Lakini bwana unajua mimi matamanio, unajua lakini usiangalie matamanio tu, kuna na haki Mwenyezi Mungu amekufanya nini? Amekulazimisha uzitekeleze. Wajua kumlisha mkeo ni lazima yako wewe, hata kama mke ana senti, hata kama mke ana nini. Mwanamke ana pesa kibao, amekwambia ustadhi, mimi nitaka unioe. Najipigia mwenyewe mfano leo, ustadhi, nitaka unioe. Mimi mwenyewe sinacho. Ustadhi, usijali, kila kitu kiko hapa, senti tele, marhaba. Kama namna hiyo Marhaba, tayari tayari nana. Haya, umekwenda kuoa. Ukishakuoa tu mwanamke amekwambia hey, wajua mimi kuniangalia wewe jukumu la nani? Lako. Ah, wewe usiniambia senti tele. Nimekwambia senti tele, lakini nataka wewe uniangalie. Ni haki, ni haki. Ukitaka ni kwamba yeye aseme tena baada ya kuwa umesha. Jamani, tukubaliane wanawake na wanaume, nisikizeni hapa pazuri. Sharti zozote ziwazo kabla hamuyaoana huwa ni laghwi, yani hazizingatiwi, hazizingatiwi yani. Lakini ukinioa usioe tena mke wa pili, sioe, si hamuyaoana, siowi. Ukinioa mimi usipende tena mtu mwingine kabisa, sasa sipendi. Yani wewe msikilize, msikilize, zile sharti zote hazina mpango, zile sharti, ila sharti ambayo kwamba kama pale tukiozana, uishi na mimi kwa wema, unitekelezee haki yangu, sawa. Hizi sharti ndio zitakiwazo, lakini ati usiniolee, shika mswahafu nipe miwili, moya huku moya huku, siwetaka moya nipe miwili, au niangatisha miswahafu. Si riwaya zisomo ni 10, ni mitano huku mitano huku, mmeshika tosha, imekutosha ini? Panda na mimbari, panda na mita, panda kwenye kuba, uona iye nzuri zaidi kuliko kwenye mimbari. Sharti kabla ya kuoa huwa ni laghwi, maadamu zile sharti si katika mutadhaminati al-aqdi, yani ni msingi ya ndoa. Msingi wa ndoa wewe ni kuishi naye kwa wema, ni kumwangalia haki yake, chakula, malazi, mavazi. Hapo unilishe itakiwavyo, sawa, ni sharti. Univishe itakiwavyo, ni sharti. Unilishe itakiwavyo, ni sharti. Uniweke mahala itakiwavyo, ni sharti. Lakini usiniolee, usipende mwingine, umuate ule lakini watane naye, uniahidi. Nimekuahidi, mkwambia kama mimbari haikutoshi tapanda yule mikuba, au ukimaliza tu simuati chochote. Huna ahadi. Kwa nini nilikuahidi mimi? Ile haikuliwa ahadi. Wewe nilikuahidi kama nani? Kwa hiyo ahadi ile haizingatiwi. Sasa wewe mwenye kuozesha, ilikuwa wataka mwanzo kabla huyamuozesha umuulize, vipi wewe mambo kama haya ulionayo wewe, wamwangalia sawa sawa, wamlisha sawa sawa, wamvisha sawa sawa, na ikiweza kutaka kujua uhakika ni kweli kule ni bora kabla aliqdamu alayhi, kabla hujamuozesha. Sababu isiyokuwa kule amedhulumu, itakuwa ni wewe ni sababu ya kumsababisha huyu amdhulumu huyu mwingine. Henda akakwambia ni kweli yeye hunistahimilia, na hii ndio hali ya wanaume wengi, sisi tufanya namna hii, hunistahimilia na mwenyewe ameniambia hataki chochote, hataki. Huyu wa pili hatuzungumzi, wewe una uweza, wewe uweza wenyewe ni namna hiyo, ni siku wapata siku ukawa wasema Muhammad Omar, naam, ehe, vipi we maisha nyumbani? Mashallah, tuendelea hivyo hivyo. Kuna siku twapata tukashukuru, kuna siku twakosa tukasubiri, alhamdulillah, tuendelea vizuri, kuna migogoro. Haya, sasa wewe mbona unataka kuongeza mwingine? Huyu ameniambia hataki kitu. Ni kweli hataki kitu? Manake mwanamke kawaida kama hayakupata hukwambia mimi sitaki chochote na kutaka wewe. Akikupata hutakata zisotakiwa. Tukua kaida hii. Mimi nimewasoma sana. Hahitaji hata kuwasoma, si ndio wametuzaa? Ajabu kwa wewe huwayui na wewe kuzaa, si kama wewe kuzaliwa na wao. Akiwa hayakupata mwanamke ukwambia, mimi nitaka stara tu. Mimi nitaka nini? Hamuowe. Wewe uenda na wali kutembea, wewe uenda na kumati. Mimi hata sindia yake sijui. Nakumbuka mwaka juzi tulipoko Madina, tutoka kuswali tukapita maduka ya madhahabu. Basi jamaa ananiambia, ustadh, takaukia na mke wako mpitishe ndia hii. Nitamwambia ndia hii mtume hakupita. Hey baba, pita na mwanamke maduka ya dhahabu, hela naambia wewe mtatoka yeo hapo, wewe mwambie Mimi nitakupitisha zile ndiye alopita Mtume, hizi hazikuzipita. Sasa mwanamke kabla hayakutanganya mkononi, huwa yeye hataki kitu, mwewe tu. Kipata wewe mpata stara, alhamdulillah, neema. We kitu muhimu sana, lakini akikutia mkononi tataka kila kitu. Sasa ni urongo anayenena kwamba amenena yeye hataki chochote, hataki lolote wala chochote, yani hataki hata credit ya shilingi 20. Huyu hatotaka kitu kwako wewe, yani hataka wewe ukalale na yeye tu. Hurleni wewe basi, maana hurleni ndo hataki chochote. Lazima kuna siku sasa maadamu kuna huku kuna kitu ambacho kwamba astahamiliwa, ilikuwa ni haki umfanye nini? Umfanyie, au sio? Lakini amekustahimilia kujua kwamba huna wewe, huyawa na haki ya kwenda kuoa mke wa pili, hata kama, kwa sababu nimekwambia kuoa mke wa pili ni ruhusa, ni ruhusa. Hapo sasa ndipo itakapokwenda tukwambie, hakikisha mke wako atakustahimilia na kuayua kwamba wewe umeoa, ule hataki kokote, na kile akipatacho atakipata vile vile. Ama masala wewe wa kitakiwacho kisharia, sio atakacho yeye, kitakiwacho kisharia wamkamilishia, bila shaka nenda wa watatu mara moja msikitini, ndo mimi nitakuozesha, ndo nao watatu, desha huyu mesha huyu, kisha utajua wewe hoteli utakwenda na nani mwanzo, lakini nitakuozesha watatu. Lakini wewe hoyo mmoja kumkamilishia itakiwavyo haiyawezekana. Hapa ni makosa, haswa itakapokuwa wewe lengo na madhumuni kuoa si dharura. Jamani, tumenena kuna watu ni dharura owe, imethibiti kwamba huyu mke mumekaa siku nyingi huzai na yeye. Na hapa kuna masala muhimu sana. Sangine mtu unena, ustadh, tafuta kijana, wallahi mpaka sasa siazaa, nitakuoa pili. Umeoa pili hukuzaa, umeoa tatu hukuzaa, umeoa nne hukuzaa, utamwata naye mwendo akaolewe, ngaa jaribu mume mwingine? Uko tayari? Unajua sangine usilaumu ni wao, pengine makosa ni wewe. Sasa sharti uwe na insafu, kama wewe utamani kijana na wao watamani kijana zaidi kutushinda sisi. Katika jamii ya kike, mwanamke kuwa hana mtoto huonekana mwanamke huyu mkorofi, sijui mwanamke nini, mwanamke nini. Nakumbuka kisa cha mwanamke mmoja, ilikuwa ni tabibu. Mwanamke ni tabibu wa maradhi ya kike, alionekana akilia safari moja. Dokta, kwa nini walia? Asema watu waona fakhri, mimi nina fakhri kubwa ya haya mavazi mvaayo na hospitali nilonayo, lakini hawayui mimi sina ladha ya maisha, na kila nikikaa naona alonidhulumu ni babangu, sababu babangu kila akija mume kuniposa usema ngoja mtoto wangu bado yuendelea na masomo. Haya masomo ndo sababu kubwa ya wanawake kukaa wakawa hawakuolewa. Kila akija angojea amemaliza yuenda university, kimaliza university takufanya degree, memaliza degree takufanya master, mefanya master takufanya sijui hata baada yake PhD, baada ya PhD DHD, sio diploma, kisha certificate ni mwanzo bwana, rudisha tena huko. Sasa ule mwanamke hayui kwamba kila aendapo kufanya hichi na miaka nayo ufanya nini? Henda kitamaka amepata makaratasi tele, lakini una miaka 50 nyanta kwa kuposa tena eh? Huposi kwa mambo mawili, miaka pili. Wewe ukiangalia wewe chembecho Sharifu Omari una certificate, ulenda kumuoa hana shahada ambayo hana, hawe utakwenda kwa uso gani kumtaka ule? Baba ule ni msomi wa kisasa bwana.
Ule ni msomi ule utegemewa kwenye ofisi ya kadhaka. Wewe ni ofisi ipi kutegemea? Sasa kila mmoja hurudi kutotaka kwenda kumtaka ule mwanamke kwa sababu zipi? Ile mukawim CV, ile CV yako, ile CV ulionayo wewe, ukiangalia na CV alionayo ile, hukuwekelea wewe kwenda kumuoa mwanamke kama sasa. Impingao asiolewe ni zile. Sasa imekuwa masomo kwake ni faida au ni hasara? Sasa nena mimi kila nikikaa nasikitika nikimwona mwanamke amekuja hapa, mtoto yuma yuma mama, nitamani na mimi niwe kuna kitu cha niita mama. Naona babangu ameniharamisha kitu, amenikosesha kitu cha thamani sana. Naitwa dokta, naheshimiwa, lakini wendani wangu akirudi nyumbani kila mmoja mama mama, ila mimi sina kuniita mama. Kimwona amemshika mtoto yamnyonyesha, mtoto yaona raha na mama yaona raha, amnyonyesha. Mimi maziwa yangu imekuwa kama maziwa ya kiume. Mwanamume ndo ana maziwa lakini hanyonyeshi. Faida ya maziwa haya Mungu amenipa niyafanyeni? Ninyonyeshe watoto. Lakini babangu ndo ameniharamisha, babangu ndo alonikosesha natija kama hili. Sasa wewe wendao ukawa wataka kuoa kwa kutamani tu, huna lengo lingine. Na mimi nataka na mimi niambiwe na mimi nina bwana, mimi koplo bwana, usinione namna hii. Ujue utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Adala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote atakayekuoa wake wawili asifanye uadilifu baina ya wake wawili, utakuwa umevundika springi upande mmoja. Unaona ile gari ikivundika springi andrai, na yote utakwenda namna hii. Anena atakuya ubavu mmoja umepondoka, na si kuwa umepondoka, si nimepondoka kwani kile ile ni adhabu. Sasa kilema si adhabu, hakuna mtu ashtakia ukilema, lakini wewe utakuwa ni adhabu. Jamaa nini hela yenu, siwezi. Nini ni ile dhulma kwamba wewe huku ulikuwa hutimizi sawa sawa, wenda kwingine. Twakwambia kuoa umepewa ni ruhusa, lakini hakikisha kabla huyaoa huku ulioko watekeleza yatakiwao, malazi, mavazi, mlo, wampa sawa sawa. Seme na yua wanawake, mwanamke atastahimili ikiwa ayua yeye pweke, ikiwa si akijua wewe umeongeza na yeye ataongeza balaa. Sasa hapa ukileta samaki bila chumvi, sasa na chumvi lazima siku zote. Wewe ukitoa wapi chumvi? Kwa hiyo wanaume, kabla ya kufikiria kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, ifikirie wa in khiftum alla ta'dilu, adala iliyokusudiwa hapa, utaweza kumpa haki yake? Ulikuwa humpi wewe, utaendelea hivyo hivyo? Sasa ustadhi, mimi siwezi kutimiliza haki kunena kweli, lakini na huyu mwanamke hanitoshezi. Muwatu mwambie kope, bwana, mimi lazima nioe wa pili, na wewe hunikamilishi, au wewe huna uweza tena wa kuzaa, na mimi nahitaji nizae. Kwa hiyo khiari ni mbili, mimi nataka kuoa, utabakia uwe tuendelee hivyo hivyo, ahlan wa sahlan. Haitowezekana wewe kubaki waonelea ni kuate. Lakini sasa suala, mimi nawaambia hawa wanenao, mimi akioa afadhali aniate. Uko tayari kweli kuatwa? Umepangilia kwamba ukiatwa ndio huolewi tena? Usijipangilie ukiatwa ndio kuna mwingine uya kuku, na atakaye kutaka wewe ni kukurudisha kule kule utokako. Atakaye kutaka wewe ni kama mimi, ni kama Muhammad Omar, manake ni watu wenye wake. Nena ule ameapa yuzi, ngoja nitakubali kuolewa wa pili. Sasa wewe umekimbia kule ulikoko uwe wa pili na mtu mjuae kuanzia mwanzo. Sasa wewe tena kuolewa na mtu mwingine wa pili tena, wewe ndio sasa ufanywe mvasiri. Hai, ulikuwa wewe ndio wa dhahiri, sasa wewe ndio ufanywe Mbasiri. Kwa hiyo kabla hujataka wewe mwanamke, unajua wanawake wawili ndio wabaya. Ule atakayekuwatwa sababu ni kuna sababu, mimi siwezi kuketi na wake wawili. We msichana, kabla hujaolewa usidanganywe. Ukishakuamua kuolewa, kubali kuna siku utaolelewa. Kubali yo mama, kuna siku utaolelewa. Kwa hiyo ukiwa hutaki kuolelewa, amua ufe bachelor. Amua ufe bachelor kama wendani wako walivyokufa. Wallahi majumbani ukiingia utakuta kuna wanawake wana miaka 40, miaka 50 hawakuolewa. Kwa kukaa hucha kubanana, basi imebaki pweke pweke pweke. Wafao wanawake ambao hawaolewi nisba yani wafao hawakuolewa kabisa, watakuwa wameolewa wakakataa. Wanawake wawili, wanawake wawili, kila mwanamke akifa wawili wa wamekufa hawana waume. Yani wanawake watatu, mmoja wakifa hawa watatu utakuta mmoja ndo mwenye mke mume, wawili hawana waume. Je, wanaume hawawataki? Ni wao hawataki kuolewa. Sasa lazima wao wafanye masemina kuhimizana. Sisi tuhimizane katika kufanya adala, lakini natuambiane jamanini, tukueni tukueni wanawake, tukueni, ni wengi na wao jamanini, tupunguze pressure, tupunguze jadhba, tupunguze haki, tupunguze gharama ili tuolewe. Kila mmoja, mimi nafurahi kuwa na mume, nimfurahie na mwendani wangu kuwa na mume, nimfurahie na mwendani wangu awe na mume, nimfurahi. Yani kila mmoja muhimize mume wake, mume wangu mstiri na yule fulani. Yeye ukwambia tu mume wangu, ela mwambie shekhe kule msikitini atilie dua na hazijana wapate waume. Mbona wewe hutaki wendani wako minka waoe ukawastiri, wataka wako tu wastiriwa? So Omar, ukaenda msikitini mwambie shekhe aombe Mungu na maskini hawa mabinti hayapata waume. Kuna wengine pia wanitaka mimi ni wastiri. Uko tayari na Mungu atakuwa kutustiria wetu hawa? Wewe mama umekakana mume wako hataki mstiri mtu, na wewe wako atakostiriwe, hawatostiriwa na wewe. Kwa hiyo wanaume tuangalie janibu ya kuweza kuwakamilishia, na wanawake tuangalie janibu wa kuweza kuwarahisishia. Fahamu sana hapo. Wanaume tuangalie ni janibu gani tutawakamilishia, na wanawake waangalie ni janibu gani wao wataweza kuturahisishia, ili kila mwanamke anene alhamdulillah, si haba mmetoka duniani na mmetekeleza sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nami nimeolewa kama waloolewa, nikazaa kama walozaa, sina ngoa. Fikiria wewe kama hukuzaa hapo ndio utakwenda kuzaa huko. Wengine walikuwa hawatamani kuzaa kama kuzaa, watamani wazae wapate ile kwamba kijana waladin salihin yad'u lahu asa. Wako si kama mwingine bwana, wako ni wako. Kwa hiyo tutoke na ujumbe kama huu. Wanaume tujitahidi namna gani tutaweza kuwakamilishia wake zetu ili tupate kuongezea na wengine, na wanawake tuangalie namna gani tutawarahisishia waume waweze kufinika tatizo kama hili la ukosefu wa kuolewa wanawake kukaa bila ya waume. Mwisho insha Allahu Taala, Jumamosi itakayokuya tutakuya kuelezea sababu ambazo kwamba zamfanya, yani zaeneza ubachela. Kwa nini mabachela vingi? Bachela wa kiume na bachela, kwa nini wanaume wengi hawaoi na kwa nini wanawake wengi hawaolewi? Hasa tutakapokuzielezea hizi sababu tukajua tatizo, inshallah tutakuelezea tatizo, tukupe na suluhisho. Hatutakwambia tu fijili hizi hudhuru, fijili nini, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndo namaliza darasa ili tuanze masala.